Allahu tabaraka wa taala asema, wa idh qala Yusufu li abi. Ni wewe kijana ujifunze tabia ya kuwa karibu na mzazi. Usichukue ushauri wa nje ukasahau ushauri wa mzazi. Usipewe neno nje ukalisa. Hakuna atakayekupenda zaidi ya mzazi wako. Jamani, kuna mababa hukesha usiku mzima kwenye baridi, amtafutia mama na mwanawe nyumbani. Wang'orota kitandani, yeye ni watchman, askari gongo amekaa kwenye geti mpaka asubuhi, baridi yote inamwingia, shari zote za usiku zinampita, lakini lengo ili wanangu na mke wangu wasilale njaa. Jamani, ukisikia watu wadaiwa wengi, 99 katika 100 ni mababa. Atadaiwa ili mwanawe asome, atadaiwa ikiwa mwanawe yuko hospitali, atachukua deni na atafanya kila sababu. Kwa hivyo usijitenge na mzazi ukajiweka mbali. Kuna vijana wakwambia, mama bwana ukiwa naye acheka furaha uso wake okay. Lakini baba bwana utafikiri ni unga chapati eh? Uso umekunjana. Uso umekunjana kwa shida zako za kukutafutia wewe. Anakamua ubongo mpaka wewe unapolala umekula, unapokwenda shule, unapomaliza lile. Baba ameumia, hawezi kuwa kama mama. Sasa huyu aliyekubali matatizo yote yamfike kwa ajili yako, alafu unamweka pembeni, unakwenda kutafuta washauri wengine wakulekeze, watakuangamiza. Njoo kwa babako na mamako, watakulekeza pazuri.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.